Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ikiwa bado tuko katika uchambuzi ya sababu nuzul, sababu ya kushuka aya, na yote haya ni kwa sababu ya kufanya uchambuzi wa aya ambayo kwamba ni ya 13 ya Suratul Hujurat. Lakini tukaona kabla tuingie katika aya yenyewe, sababu ya nuzul, yani sababu ya kushukishwa aya hiyo kwa maulama wetu wa zama hizi na zama zilizopita, inshallah tutaweza kwanza kurudi kwa maulama wengine tuangalie ni nini sababu hasa ya nuzul, nini maana sababu nuzul. Tunakumbuka katika vikao vilivyopita tuliangalia sababu ya nuzul kwa maulama wengine, lakini leo inshallah tutaweza kurudi katika kitabu ambacho kwamba kinachoitwa Ulumul Quran cha Said Muhammad Baqir Al-Hakim, ambaye kwamba unaweza pata maneno haya katika ukurasa wa 37. Anasema kwamba maana sababi nuzul, maana ya sababu ya kushuka ni nini? Ya kushuka aya. Nazala al-Quran al-Karim lihidayati nnas. Anaanza anasema kwamba Quran imeshuka ili iwe ni yenye kuongoza watu na hamna shaka ndani yake, wa tanwir afkarihim, na iwe ni yenye kupatia fikra yao nuru, wa tarbiyati arwahihim wa aqulihim, na kulea nyoyo zao. Yani Quran dauri yake ni kulea nyoyo zao, wa aqulihim, na pia kulea akili yao. Inshallah haya tutakuwa mustakbal tutaongea kuhusiana na hizi nukta inshallah. Wa kana fi nafsi alwaqt, na wakati huo huo Qur'an imekuwa inafanya nini? Yuhaddidu alhulul as-sahiha, yuhaddidu alhulul as-sahiha lilmashakil, inakuwa ni yenye kutoa hal, inakuwa ni yenye kutoa suluhisho ya matatizo fulani, allati tataaqab ala da'wa fi mukhtalaf marahiliha, ambayo kwamba yale matatizo zinakuja ala da'wa wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya da'wa yake katika marahil mbalimbali, yani katika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Tutakaporudi katika Qur'an tutaona vipi Qur'an ilikuwa ina jaribu kuja na suluhisho ya matatizo ambayo kwamba watu walikuwa wanaishi watu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi ndani yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, ambayo kwamba yote inshallah tutaiona. Kisha wajibu amma huwa jadidun jadirun biljawab min alasila, na inakuwa Qur'ani inakuja na majawabu mbalimbali allati yatalaqaha an-nabi min almu'minin, ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kuyapata kutoka kwa waumini, yani katika maswali ambayo kwamba wanakuwa ni wenye kumuuliza. Tutaona katika Qur'an na tukirudi katika Qur'an tutaangalia wakati mwingine watu wanamuuliza, mathalan kuna ile aya katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, wayasalunaka anil mahidh wayasalunaka anil ahilla. Hizo zote ni maswali, lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja na majibu, mathalan qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, na majibu mengine ambayo kwamba yako katika Qur'ani ambayo ilikuwa inapitia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume alikuwa anajibu masahaba zake. Kisha anaendelea anasema wayuallaqu ala jumla min alahdath walwaqa'i, na pia Qur'ani ilikuwa inaelezea yani matokeo tofauti tofauti, matokeo mbalimbali allati kanat taqau fi hayati nnas, matokeo mbalimbali ambayo kwamba ilikuwa inatokea kwa watu. Pia hadi wakati huu tunaona kwamba Qur'ani tutakaporudia Qur'an tutapata kwamba Qur'ani inaweza kuongea inaongelea matatizo ambayo kwamba watu waliomo ndani yake, mathalan masala ya kijamii, mathalan masala ya kisiasa, mathalan masala ya kisheria, mathalan masala ya kibiashara, mathalan masala ya kiuchumi, mathalan masala ya uuzaji na vitu vyote hivyo Qur'ani imeweza kuweka wazi. Yani kwa ufupi ni kwamba hakuna kitu ambacho kwamba Qur'ani tukufu imekuwa ni yenye kuiwacha. Anaendelea anasema kwamba wa ala hadha alasas, na katika msingi huu kanat ayatul Qur'ani alkarim tanqasimu ila qismain, na katika msingi huu tutakapoangalia Qur'ani aya katika Qur'an zitakuwa ni zenye kugawanyika mara mbili.
Na inshallah kuanzia hapa sasa ndo uchambuzi wetu unaanza. Tutakaporudi katika Qur'an, tutakuwa ni wenye kupata kwamba katika matukio mbalimbali aya zitakuwa zenye kugawanyika mara mbili, na inshallah katika vikao vinavyokuja tutaelezea mara mbili kivipi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.